Nataka kila kitu tunachokitolea pesa tuone maendeleo yake, nione na mimi nini kinaendelea. Na kwa sasa hivi tuna bilioni 2 za kujenga barabara kwa mwaka mmoja, ambao ilikuwa bajeti ya miaka 5 na inabaki. Kwa hela zetu zinafanya kazi na sisi tunazifuatilia. Yaani hakuna hela itapotea. Mi bado nguvu za kufuatilia ninazo. Ndio maana leo naongea, jana tumekuja na hela milioni 50 Nyamatara zahanati, milioni 50 Kinamweli zahanati. Tayari tumeshawawekea hela. Lakini mali ya pale milioni 30 maabara, milioni 12 na laki 5 umalizie darasa pale. Wengi tumewagawia, kila kata imepata. Na pesa hizi zinakuja nayo bado kuna kwa maendeleo mheshimiwa, ni hatua, lakini sasa hivi tumeamua kupeleka vijijini ili kijijini maisha yawe rahisi. Ndugu zangu, mimi ninachowaomba tu, tuna miradi mingi sana inakuja, mingi sana inakuja vijijini. Tuonyeshe ushirikiano, tusiwe wezi wa mali za miradi.
Tulikuwa tuna shida, huduma zilikuwa ni za mbali, tulikuwa tunafuata mpaka yani Sumve ambayo ni hospitali ya mission. Kwa hiyo gharama zake ni kubwa. Nina imani kukamilika kwa hiki kituo cha afya kweli mambo mengi sana kitatupunguzia, kwanza umbali wa kutembea, huduma zitakuwa karibu. Ninaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuona ili na kutuletea huu mradi, lakini hatukuwa na kituo cha afya. Kwa hiyo ni muda mrefu sana, zaidi ya miaka 50.
Tunashukuru sana kwa hii awamu ya sita kutupa huu mradi, kwa sababu akina mama tunahangaika sana tunapouguliwa na watoto wetu au sisi wenyewe, hata wakati wa kujifungua inabidi mpaka uende Sumve au uende Koromije, na kwa hapa tumesogezewa huduma, kwa hiyo tunashukuru.
Namshukuru mbunge wetu, ni kijana mshupavu mwenye kujua afya za watu. Tulikuwa tuna shida kubwa mno kutoka hapa Isunga kwenda Sumve na uzee wangu huu. Namshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kutuchangia kutuletea kituo cha afya katika kijiji chetu.